Gavana wa Migori Okoth Obado pamoja na msaidizi wake Michael Oyamo na mwanahabari wa NMG Barrack Oduor wamehojiwa na maafisa wa upelelezi mjini Kisumu kuhusiana na mauaji ya Sharon Otieno.
Gavana ameachiliwa kwa dhamana ya polisi huku Oyamo na Oduor wakiendelea kuzuiliwa. Haya yamejiri huku kukiwa na maandamano Nairobi ya kushinikiza wahusika wa mauaji hayo wachukuliwe hatua.
Gavana Okoth Obado, msaidizi wake Michael Oyamo pamoja na mwanahabari wa Nation Barrack Oduor wamehojiwa katika ofisi za idara ya upelelezi wa jinai DCI kuhusu mauaji ya Sharon. Sampuli za Oyamo na Obado pia zimechukuliwa kwa ajili ya uchunguzi wa DNA. Mbali na kujua waliohusika na mauaji, wapelelezi pia wanataka kujua ujauzito ulikuwa wa nani. Jijini Nairobi kumekuwa na maandamano ya wanawake wakiwa wamejifunga vilemba vyekundu, waliandamana kutetea haki ya marehemu Sharon Otieno aliyeuawa kinyama. Viongozi wa wanafunzi wa baadhi ya vyuo vikuu pia walishiriki maandamano hayo.
Justice ifanyike kwa Sharon, na si Sharon peke yake, ni wengi wanauliwa na maneno inaisha, kama Masikeino, akina Baby Pendo, na no matter Sharon alikuwa anafanya nini, hiyo haituhusu, hiyo ni maisha ya Sharon. Na Sharon alikuwa ameamua vile ataishi kwa maisha yake. Na kuna mtu anafaa kulaumu Sharon, ati sijui Sharon alifanya, sijui Sharon alifanya. Hiyo ni maisha ya Sharon, na hakuna mtu ana ruhusa ya kuua Sharon.
Waandamanaji walitembea hadi kwa ofisi ya rais kuwasilisha malalamishi yao, kisha walienda majengo ya bunge kueleza hisia zao. Kulingana nao, visa vya wanawake kuuawa vimezidi na hakuna hatua kali zilizochukuliwa dhidi ya wahusika.
Something. It takes two to tango. All right. So Sharon did not go alone to have that baby. She went with someone. All right. And the person probably wanted her dead. And if he actually planned this, right, even his family should actually not stand with him.
Anafaa kupata haki yake, na haki yake haitapatikana tu tukinyamaza sisi kama wanawake. Tumekuwa na kesi nyingi hapo before na tumeona kitu wamekuwa wakifanya. Kesi mingi zimekuwa zikipotea, lakini hii ya Sharon hataki ipotee. State imekuwa ikiua wasichana wale wadogo under 35.
Jumapili iliyopita, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alisisitiza kuwa sheria ni msumeno na haitabagua pindi uchunguzi utakapokamilika. Halima Gongo, NTV, Nairobi.